Jambo moja ambalo tunapaswa kuliepuka ni jambo gani? Wangapi tulikuwepo jana? Amen. Mungu akubariki sana. Wangapi jana hatukuwapata nafasi kama Mwakatobe ambao hawakuwepo pamoja na Mwakatobe? Unajua ukiwa maarufu nayo ni matatizo. Usipokuwepo wanajua tu hupo, ukiwepo wanajua upo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tulisema jana kitu kibaya ambacho kama tutakiendekeza kanisani kinaweza kuondoa umoja ndani ya kanisa ni nini? Ubinafsi. Tulisema hiki ni kitu kibaya kwa sababu kama kila mmoja anajijali yeye, ni tatizo ambalo kama binadamu linatusumbua mno. Ndio maana hata Yesu wakati anahimiza habari za upendo akasema mpende jirani yako kama. Alijua mwanadamu ana ubinafsi mno. Ndio maana akasema mpende mwenzako kama unavyojipenda wewe. Maana wako watu wengine wamehalili ile sentensi ya Yesu. Wanasema mpende jirani yako kama nafasi ipo. Wasio mpende jirani yako kama nafsi yako, wanasema mpende jirani yako kama nafasi ipo. Lakini yote hii ni kwa sababu kila mmoja anajijali yeye mwenyewe. Na jana nilieleza mifano mingi inayoonyesha jinsi sisi wanadamu tulivyo wabinafsi. Nilisema mwanadamu ni kiumbe cha ajabu ambacho Mungu alipokiumba na kukiweka duniani, kila mwanadamu aliyeko duniani, waliokuwepo jana nilisema kila mmoja anaamini dunia iliumbwa kwa ajili yake. Kwa hiyo vitu vingine vyote vizuri vilivyoko duniani vipo kwa ajili yake yeye. Yaani nyie wengine wote yeye. Ndio maana tulisema mwanadamu anajijali yeye, anahisi kama yeye ndo ana haki ya kupata vitu vizuri, ana haki ya kumjali, ana haki. Yaani anataka yeye atendewe mema yeye. Yeye kutendea wengine mema iwe akipata nafasi, lakini wengine kumtendea yeye mema iwe lazima. Ndio maana hutamuona binadamu anayenungunika kwamba kwa nini sijawatendea watu haki, ila wengi tunanungunika kwamba sijatendewa haki. Kila mmoja anataka chako, yani yeye ndio wamujali. Ndio maana angalia, hata tukiwa kwenye mikutano ambayo tunakula chakula kwa pamoja, kila aliyeshika sahani anapokaribia mahotipoti, mawazo yake yote ni kwamba sahani yake itendewe haki. Hao wengine wote hata sahani zao zisipotendewa haki sawa, ila ya kwake ndiyo itendewe haki. Ndio maana hata akifika kwa mgawaji anamwangalia kwamba kama ulikosea sahani zingine, hii ndio iwe special kwako, kwa sababu yeye ndio ya kwake itendewe haki. Sasa ukitaka kujua, weka mfupa kwenye sahani yake, utasikia hey, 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 tusitaniane, tusitaniane. Yaani sahani zingine zimewekewa mifupa ilikuwa halali. Huwezi kumkuta mtu anasema anamtetea mwingine kwamba wewe unaweka mfupa namna gani kwa huyo? Tusitaniane. Yeye mfupa ukilia korokoto anaona sawa, ila ikifika zamu yake yani itendewe haki, utasikia ongeza ongeza, hey, hey, wewe ongeza wewe, yani sahani zote umeona ya kwangu ndio ya mfupa, yani ya kwake itendewe haki. Kwa sababu ya ubinafsi, kila mmoja anatamani yeye ahudumiwe.